Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, bwana, hii ni kwa mara nyingine tena MWIJAKU ameibuka na kumkalia kooni DIAMOND Platnumz. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba hivi karibuni tu tumetoka kukuletea update kuhusiana na vitu ambavyo alivizungumza MWIJAKU kuhusiana na suala la malipo ya DIAMOND Platnumz katika sakata lililoibuka kule Kenya katika ugomvi ambao ulikuwa unamhusisha Willy Paul na DIAMOND Platnumz. Ni kwamba kulikuwa kuna issue ya malipo ambayo DIAMOND aliamua kuyaweka wazi kwamba yeye bwana alilipwa takriban dola 150,000 za Kimarekani ambao ni sawasawa na pesa za Kitanzania milioni 400 kwa ajili ya kuperform katika usiku ule kule Kenya katika performance au katika show ilikuwa inafahamika kwa jina la Furaha City Festival huko Nairobi. Sasa baada ya hizo habari kusambaa, inakumbukwa kwamba Davido naye pia alilipwa pesa takriban bilioni 23 za Kitanzania kwa ajili ya kwenda kuperform katika harusi huko India. Sasa MWIJAKU bwana akaja akalizungumzia ili swala kwamba wameona watu ambao wanalipwa pesa ya maana na kuperform tu katika harusi analipwa mtu bilioni 23 ambazo sana kama milioni 10 dola za Kimarekani, huku DIAMOND analipwa milioni 400. MWIJAKU akasema kwamba mwambieni msanii wenu apunguze mameneja wajuaji, atafika mbali. Umeona eh? Atafika mbali mikononi mwangu. Yani akiwa anamaanisha kwamba yeye MWIJAKU anataka yeye ndo awe meneja wa DIAMOND ili aweze kumpeleka mbali. Umeona eh? Kama nimefanikisha mipango mikubwa Tanzania. Amezungumza hivyo MWIJAKU katika ukurasa wake wa Twitter. Lakini this time around baada ya kubeza kuhusiana na pesa ambayo DIAMOND analipwa kwa show moja, ni kwamba this time around tena tunafahamu kwamba hivi karibuni tu hapa siku ya jana tulikuletea update kuhusiana na nafasi adhimu kabisa ambayo DIAMOND ameipata na anatarajiwa kuperform katika ugawaji wa tunzo za CAF huko Morocco. Umeona eh? Na hizi tunzo bwana zilikuwa zinagawiwa jana nadhani usiku wa kuamkia jana. Sasa hata ye mwenyewe pia DIAMOND alikuwa very proud na kitu ambacho kimetokea. Wabongo wengi sana walikuwa wamejivunia suala la DIAMOND kupata nafasi hiyo ya kwenda kuperform kule Morocco katika ugawaji wa tunzo za CAF, yani ugawaji wa tunzo za mchezaji bora Afrika. Umeona bwana eh? Kwenye upande wa mpira wa miguu ambapo waliandika kwamba msanii wa Bongo Flava nchini DIAMOND Platnumz amechaguliwa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF kutumbuiza katika sherehe za ugawaji wa tunzo za mwaka huu za mchezaji bora wa Afrika, yani zinazofahamika kwa jina la CAF Awards 2024 zitakazofanyika nchini Morocco. DIAMOND ndiye msanii kinara kwenye sherehe hizo za ugawaji wa tunzo ambazo zinafanyika mnamo Desemba 16, sorry, zinafanyika leo manake usiku huko Morocco, ambapo atatoa burudani ya aina yake ya kipekee katika tukio kubwa hilo barani Afrika. Umeona, na sio tu kwamba labda ni Watanzania peke yao walikuwa wako proud au mashabiki wa WCB au mashabiki wa DIAMOND na mziki wa Bongo Flava kwa ujumla, lakini hata serikali kupitia Baraza la Sanaa la Taifa BASATA nao walimpongeza DIAMOND, wakaandika kwamba Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linatoa pongezi kwa nyota wa mziki wa Afrika Simba DIAMOND Platnumz kwa heshima kubwa ya kuchaguliwa kutumbuiza katika hafla ya ugawaji wa tunzo za shirikisho la soka barani Afrika CAF Awards ambayo litafanyika siku ya Jumatatu Disemba 16, 2024 jijini Marrakech huko Morocco. Hafla hii ya kifahari inatarajiwa kukutanisha mastaa wa soka, viongozi wa michezo na wageni mashuhuri kutoka Afrika na kwingineko, ikiwa ni sehemu ya kusherehekea mafanikio ya wachezaji, makocha na timu bora za mwaka 2024 barani Afrika. DIAMOND Platnumz ambaye ni moja kati ya wasanii bora zaidi kutoka Afrika anaendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kimataifa. Hii ni heshima kubwa kwa DIAMOND Platnumz pamoja na mziki wa Bongo Flava kuthibitisha nafasi yake kama balozi wa sanaa na utamaduni wa Tanzania katika medani ya kimataifa. Hongera sana Simba. Umeona bwana eh? Huo ni ujumbe maridhawa kabisa ambao ulitolewa na Baraza la Sanaa la Taifa kumpongeza DIAMOND Platnumz kwa kuchaguliwa kwenda kuperform katika ugawaji wa tunzo za mchezaji bora Afrika huko Morocco za CAF 2024 siku ya leo tarehe 16. Umeona bwana. Sasa baada ya hayo yote kutokea, MWIJAKU bwana ameibuka tena kwa mara nyingine na amekuja kulizungumzia swala hilo.
Kupitia ukurasa wake wa Twitter ameposti na kupiga screenshot na kuiposti pia, huku Instagram akiwa ameandika kwamba sawa, unatumbuiza kwenye tunzo za CAF leo ila sema umelipwa bei gani? Au ndio umeilipa taasisi ili ukaimbe upate content? Maana nakujua na nimepata faili lote muda huu, ameandika hivyo. Umeona bwana, huyo ni MWIJAKU. Narudia tena alichokiandika, amesema kwamba sawa, unaenda kutumbuiza kwenye tunzo za CAF leo, ila sema umelipwa bei gani, au ndio umeilipa taasisi ili ukaimbe upate content? Maana nakujua na nimepata faili lote muda huu. Umeona bwana eh? So huyo ni MWIJAKU na pia vile vile kisha ameandika hapa chini caption inayosomeka kwamba aseme ukweli. Yaani kwamba yeye MWIJAKU anahisi kwamba huenda DIAMOND Platnumz bwana yeye amechaguliwa katika kwenda kuperform katika tunzo hizo kwa kuwalipa. Yaani ameilipa taasisi imchague au impe yeye nafasi ya kwenda kuperform bwana ili apate content. Kama unavyoelewa. Kwenye kila mafanikio au kwenye kila hatua ya DIAMOND Platnumz, MWIJAKU lazima aje kukosoa, aje aonyeshe dosari na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ameendelea kwa kufanya hivyo kupitia hili ambalo limetokea leo. So wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao baada ya MWIJAKU kuposti hivyo. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Mr Nestori ameandika kwamba ukiwa na roho mbaya, ukiwa na roho ya kimaskini, kamwe huwezi tambua juhudi za wengine. Umeona eh? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba ukiwa na roho ya kimaskini kama huwezi kutambua juhudi za wengine. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana MWIJAKU, kwa nini uliwahi kutoka tumboni kabla Mungu hajamaliza kukupa akili zote? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa ndugu yangu kwamba bwana, hebu utulie wewe kichwa mviringo. Kwa mtu amekuja hapa ameweka onyo. Huyu anaitwa Proper Jerry ameandika kwamba onyo, MWIJAKU kaa mbali na Lukuga utaumia, maana anakaribia kuacha kukuvumilia. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba DIAMOND amekuwa akimvumilia MWIJAKU kwa muda mrefu sana. Nadhani utakuwa unakumbuka issue ya tangazo lile la Serengeti, MWIJAKU alimsema vibaya sana DIAMOND, na DIAMOND watu wengi sana wakawa wanamwambia kwamba DIAMOND amchukulia hatua za kisheria, MWIJAKU anamharibia brand. Lakini DIAMOND ameonyesha uvumilivu, amenyamaza kimya, hajamchukulia hatua yoyote na mambo mengine yanaendelea. Lakini sasa hivi hapa kuna mtu amekuja kumpa onyo MWIJAKU kwamba akae mbali na DIAMOND kwa sababu kinachoelekea ni kwamba DIAMOND anaanza kumchoka kuvumilia vitu ambavyo anavizungumza kumhusu yeye, anaweza kumfanyia chochote kile kisheria. Unaelewa? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, wewe pia hebu tuambie unalizungumziaje hili jingine ambalo MWIJAKU ameliibua. Weka maoni yako hapo katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.